Karibu chai.
Asante, asante.
Gumu. Chai.
Vipi, unatarajia lini kuanza kliniki?
Usijali baby. Kila kitu kitakuwa sawa. Ukizingatia mimba yenyewe bado ni changa.
Mimba gani dada, wakati mimba ulishatoa? Nilisikia anamwambia dada Soso mimba yako ishaitolewa.
Shoga yangu. Kwanza ile nyumba yote sasa hivi iko mkononi kwangu. Yaani iko hapa kiganjani kwangu.
We.
Hamna yoyote anaweza kunipangia mimi. Mimi ndo napanga kila kitu. He? Yule demu wake mbona kaondoka mule ndani? Nyumba imemshinda.
Hapo ndo penyewe Soso. Nilikwambia wewe pita nao tu. Unaona sasa milango ya neema inaanza kufunguka sasa hivi. Yaani wewe shoga yangu cha msingi hapo kula bata. Yaani ule bata ule bata ule tena.
Ndio hivyo shoga yangu. Yaani sasa hivi ushajua upande wangu wa pili. Wanachakaa? Ah, hao wanachakaa. Kwanza nimekumbuka kitu. Vipi kuhusu Mbogo, umemfumba fumbaje?
Kuhusu nini tena?
Si kuhusu ile mimba yake.
Achana nayo. Nimemwongopea mimba ninayo, kumbe kimimba chenyewe nishakichoropoa.
Mwanamke mbaya wewe. Hivi ndio siku Mbogo anakuja kujua. Utamwambia nini?
Anajuaje? Yaani mimi nina akili. Hata mbwa wenyewe wa polisi nimemshinda kwa akili. Akija kujua namzugazuga. Mwisho ninamwambia tukalitoka tu bahati mbaya.
We kiboko. Ila nakukubali injinia wangu. Endelea kunipa hiyo material.
Tabia mbaya tu.
Yaani ulichokifanya umetema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Umefeli sana.
Hivi unajua kama Soso ni mtamu? Afu utamu wake sasa naweza nikaufananisha kama ulimbo. Ukinasa tu au banduki. Yaani ulichokosea wewe mimi kunipa wazifu wake. Bwana yule mtoto ananyumbulika jamani.
Acha ujinga. Unaongea kama umerogwa. Yule dada wa kazi. Sijui unaishi maisha gani bro. Sasa hivi umemjaza kiburi yule. Ni mjeuri kupitiliza. Asikii chochote.
Sasa hicho mimi ndo nachompendea. Kwanza Soso ni msafi. Mtoto anajua kabisa kujiweka safi yeye na mwili wake. Kwenye mapishi ndo simpingi. Soso akipika anajua kuosha mwiko wake pindi tu anapomaliza. Sio kama na ni mchafu wa mwisho sijawahi kuona. Yule akipika anaacha mwiko hivyo hivyo na uchafu wake. Sasa ndio maana nyie mkaendana. Mkikaa pamoja hivi mnaendana kabisa, kwa sababu we mwenyewe kuoga ni mtihani. Mtihani kabisa. One time moja paka mvua ndio ikukumbuke. Wewe umeendana na mchafu mwenzio yule. Niache mimi na Soso wangu.
Hebu acha ujinga.
Yule dada wa kazi naye yuko wapi? Unajua mpaka sasa hivi naye alipo?
Atajua yeye mwenyewe huko alipoenda, sijui kaenda kujifanya nini, atajua yeye mwenyewe. Mi sasa kanipunguzia mzigo, nipo na Soso wangu, yeye atajua mwenyewe alichoenda kukifanya.
Acha ujinga Jei. Soso demu wangu. Au una ngoma unataka kufa na watu?
Nani ana ngoma?
Wewe una ngoma.
Afu Kevi,
Wewe unataka kufa na watu.
kauli zako hizo. Nani ana ngoma?
Wewe hapo unataka kufa na mtu.
Afu wewe kuna muda unadharau.
Nini sasa? Mimi kukwambia ukweli, wewe umeathirika.
Nani ana ngoma? Nani ana ngoma?
Wewe una ngoma.
Afu wewe usinizoee, usinizoee Kevi.
Je, mimi kukwambia ukweli unanipiga.
Nakupiga ndio unasemaje?
Sikutaka aibu pale kwako, nataka kujua mimba yangu ipo ama haipo.
Wewe mkorofi, ndio maana nimetoa hata mimba yako.
Unasema nini?
We Bunju, sasa umefanya nini? Sasa unamwagiaje maji demu wangu?
Ananyali vipi mimi kama mwanamke mwenzie? Analetea dharau.
Umeona sasa mpaka amesusa kula. Kula mwenyewe sasa. Ibilisi mkubwa.
Pendeza. Yaani natamani mzalie kabinti kazuri, yaani kanayefanana na mama yake kuanzia shepu mpaka sura. Kapendezaje?
Nimefurahi kusikia hivyo lazizi wangu. Nitakuzalia katoto kazuri sana.
Nimefurahi kusikia hivyo. Pia nitaitunza nyumba yangu, pia nitakutunza kadri ya uwezo wangu.
Maana ninavyokupenda nakupenda sana Mary.
Unishindi mimi Mbogo.
Chozi langu linanitiririka, ona na moyo wangu mimi unavuja damu, kina cha mateso, upweke sikuzoea, peke yangu siwezi mimi, uko wapi na kungojea, bila uwepo wako matumaini siyaoni mimi, kifungo kifungoni ni kama kifo kitovuni, yapo imani imepotea pole pole, kwa mateso nayopitia yatakwisha na imani, japo mengi napitia na imani nitapoa pole pole, Mungu yupo pole pole, ananiona mimi pole pole, haya yote yatakwisha pole pole.
We vipi? Eh? Mbona upo nyonde nyonde kama mfungwa wa jela ya kilimo?
Leo siko sawa kabisa. Pige buku nikanunue ganja. Rudisha hata mifumo yangu.
Ujue nayo na matumizi mabaya sana ya hela. Yaani kama kikaba fulani hivi cha chuo kikuu. Si juzi tu hapa tumegawana hela.
Ila kazi yake kutumika, nimetumia zimeisha.
Sawa. Sasa mi hapa sikai na hela sasa hivi. Utamfuata shemeji yako pale ukamuombe. Mi sikai na hela kabisa. Utaenda kwa shemeji yako pale atakupa. We muombe tu.
Da? Yaani kweli umekuwa limbukeni wa mapenzi. Afu Soso, mimi sio shemeji yangu. Yule dada wa kazi.
Wewe utajua utakavyomuita wewe, ila mfuate shemeji yako pale ukamuombe. Afu vaa nguo, usimfuate hivyo uchi.
Dada hizi principal anazozileta humu ndani. Haya, wanasema baridi. Haina tampata. Poa wewe sijui nani? Soso dada wa kazi. Nigee buku hapo.
Kama uliweka chukua.
Je, ikasema nigee buku, nigee buku chapu.
Sasa unaomba unataka. Alafu hebu niite shemeji. Kama uniite shemeji sikupi hiyo buku na utoke mbele yangu.
Nilishakula kiapo, sitokuja kukuita shemeji Soso.
Sawa? Nataka nione hilo kama kiapo cha maskini kinadumu. Simama hapo kama hiyo hela itakuangukia.
Da, fresh. Naomba buku shemeji.
Swa dakta, mambo si hayo sasa. Toka lini kiapo cha maskini kikadumu?
Shemeji, shemeji, wewe utabaki kuwa dada wa kazi tu.
Jalia afya yako shemeji.
Mimi buheri wa afya kabisa shemeji yangu. Mbona umekunywa mapema leo hivi? Jua la saa 7 hili linawaka. Kwema kweli?
Naweza nikasema kwema ama sio kwema.
Unamaanisha nini?
Naomba usiwe mnafiki Soso. Ila wewe ndio unayejua kwa nini Mary katoa mimba yangu.
Ah, shemeji mimi sijui chochote. Yaani sina chochote ninachojua. Mimi nipo mimi kama mimi, sijui chochote kwa kweli. Sasa hizi lawama shemeji tunatafuta na lawama. Ila nitafanyaje tena, ndio ushanipa hela. Ndio itabidi niongee tena. Mbele ya hela tena. Itabidi tu niongee. Kusema ukweli shemeji yangu, Mary ana bwana. Yaani huo ndio ukweli. Mary ana bwana.
Mimi siwezi kumbebea mimba Mbogo. Kwa sababu Mbogo mimi simpendi na hayuko ndani ya moyo wangu kabisa. Sijui unanielewa? Yaani in short simpendi Mbogo.
Kwa hiyo ungekuwa wewe bwana wako mwingine ungebaki nayo usingeitoa. Kwa nini lakini? Mbona Mbogo ndo anapambana na maisha yako? Anakupa kila unachotaka.
Huyo bwana mwingine nampenda sana. Hata nikibeba mimba yake sasa hivi siwezi nikaitoa kwa sababu nampenda. Yaani huyo Mbogo ni kula naye tu bata. Sio kwamba mwanaume, yaani ni mwanaume ninayempenda. Hapana.
Ila unaofanya sio vizuri. Mnyonge mnyongeni, ila ilokuwa haki yake mpeni. Humtendei haki Mbogo. Kweli tena.
Wewe ulikwambia duniani kuna haki nani? Haki mbinguni, duniani ni sheria tu. Mbogo mimi simpendi, nakula naye tu bata.
Shemeji, huyu mimi ni mtu wangu. Mbona unaongea mambo ambayo hayaeleweki? Hana mahusiano kabisa na Mary.
Na pia ni bosi wangu.
Mimi ni mtu mzima sasa, najitambua vizuri. Muulize huyo mjinga, kwa nini kila akiniona ananikimbia? Na huyu ndio mwanaume anayemshika masikio Mary. Na nishawafumania. We boya, we mjinga, haunijui mimi? Haunijui?
Je, haya yanayoongeleka na ukweli ndani yake? Sasa kwa nini umefanya hivyo? Unanichanganya mimi na rafiki yangu. Je, hivi huoni kama huo ni umalaya?
Soso, mi sikujua kama we na Meli mnajuana, yaani sikutambua kabisa.
Hata kama Jay, huo ni umalaya. Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Blaza, kiwanaume tu, mi naomba unisamehe, najua nimekukosea sana, na isitoshe mi mbona Meli sipo naye tena, yaani niliachana naye tu baada ya kutoa mimba yangu.
Ina maana ile mimba haikuwa yangu, ilikuwa yako?